Kama unavyoona huyo ni Love Bite, mzee mwenyewe LAVALAVA ameingia hapa katika maeneo haya ya BASATA. Sijajua leo kuna jambo gani, lakini nadhani tu mwenyewe na ataeleza kwamba kuna jambo gani siku ya leo ameweza kuingia hapa kwenye ofisi hizi za BASATA. Na kama tunavyoelewa inakuwa kama ni issue ya kawaida sana kwa msanii kuja kufika kwenye maeneo haya ya BASATA kwa sababu ndio sehemu ambayo walezi wanahusika na masuala mazima ya wasanii. Kwa hivyo nadhani tuendelee kusubiri na tutapata nafasi pia pengine ya kuongea naye alafu akaelezea ni nini ambacho kimemfanya yeye kuweza kufika kwenye ofisi hizi za BASATA siku ya leo, alafu kawa fresh kabisa. Yeah. LAVALAVA alikuwepo amefika katika ofisi za BASATA ikiwa ni wito, inaonekana ni wito ambao alikuwa ameitwa na hatukufahamu ni kwamba ni nini ambacho kilikuwa kimemleta hapa. Kwa hivyo baada ya kikao cha muda mrefu sana tumemsubiri hapa, alafu sasa hivi ndio tunaona kwamba ameweza kutoka na nini. Sasa acha tunaweza tukapata nafasi hapa kuongea naye alafu tukajua kilichokuwa kinaendelea hapa siku ya leo. Yeah, yuko hapa naona amepita na timu yake bwana, yuko na kubwa. Yeah, kwa hivyo nadhani tutafahamu hapa ni nini ambacho kimemleta hapa siku ya leo, kwa sababu kama amekaa muda mrefu sana humu ndani kwenye ofisi za BASATA, na kama unavyoelewa BASATA ni ofisi za watu ambao wanahusika kwenye kusimamia muziki mzima.
Mr. Love Bite, inakuwaje mzee?
Vipi?
Kikao kilikuwa kirefu kidogo. Nini hasa ambacho kimezungumzwa kwa sababu wito ulikuwa ni kama ghafla hivi?
Nimefurahi kwanza swali zuri la kwanza. La pili, hivi kwa nini waandishi wanajuaga tu msanii akija BASATA basi kuna vita hapa? Mimi niwaambie tu nilikuwa nimepokea barua ya kikao BASATA. Nimeitikia wito, nimekuja leo hapa BASATA. Lakini kubwa niloitoa hapa sio hayo ambayo mnayawaza kichwani. Ni vile tu unajua mwaka umebadilika, lakini pia wazee wetu kama sisi kama wasanii wana vitu wanataka watushauri na nini kwa kutuelekeza namna ya kufanya baadhi ya vitu, pia mwenendo wa mwaka 2021 tufanyaje, lakini pia kujua hata wewe uelewa wako wa ulivyo design ama ulivyokuwa makubaliano mara ya kwanza ama taratibu za mara ya kwanza na sasa unazionaje, maoni yako kupitia faili zako kukagua in short makubaliano yako na BASATA na vitu kama hizo. So ni hivyo, hamna kingine chochote.
Ni mara yako ya kwanza kuja BASATA.
Sio ya kwanza.
Okay.
Nimeshakuja kipindi kile niongea na marehemu Ngereza. Yeah.
Sawa. Hasa ambacho umeondoka nacho leo, maana umetuambia mafaili na watu walikuwa wanawaza vitu vingine.
Kikubwa ni vitu vya siri by the way. Ni vitu vya mipango yangu na mimi na BASATA na uongozi wangu kwa ujumla, so hakuna kingine chochote zaidi ya hicho.
Watoe hofu mashabiki zako ambao wanahisi labda huenda wimbo wako ambao umemshirikisha Diamond Platnumz ndio ambao
Hamna, watu waendelee kubang tu enjoy. Hamna kitu kama hicho. Yeah, mimi nawapenda sana.
Lakini pia kuna posti zimepungua Instagram.
nini ambacho umefuta post za Instagram imekuwaje?
Nimefuta post zipi?
Ulipokuwa na promote ngoma zako.
Kuna posti zimepungua.
Tunasafisha page tu.
Una ngoma mpya?
Basi.
Okay.
Hamna kitu chochote, hamna chochote.
Ufanye hivi leo la mwisho ile situation ambayo ya kifamilia Diamond Platnumz, wewe kama mwanafamilia, hii ingetokea kwako.
Wewe unajua vitu vya kifamilia kuvizungumzia vya watu sio vizuri mzee wangu.
Maoni yako kama LAVALAVA.
Hebu gusa gari yangu hapa.
Maoni yako.
Mlikuwa mnataka kuiba nini?
Maoni yako juu ya hilo.
Bana, mimi sina maoni yoyote. Cha msingi tuendelee kuenjoy na familia. Peace and love.
Lavalava, baddest na ushikaji na mjini mpaka amesema amekuandikia ngoma, nataka nifahamu.
Nimeshajibu hilo swali. Nimeshajibu hilo swali vizuri tu, wala haina tatizo yoyote. Hajaniandikia nyimbo wala mna chochote.
Okay.
Wewe tu kafuatilie, kuna interview nimefanya nimeeleza vizuri. Yeah.
Sawa sawa.
Yeah.
Zitakuwa safari za kuja BASATA au ndo?
Hamna, tumeshamaliza.
Okay.
Yeah, peace bro.
Sawa.
Hapo.
Zoe. Kama kituo cha polisi, mtemo unaweza ukapita kuwasalimia, jamani usalama upo. Alafu unaondoka tu. Kwa hiyo tusiwe na zile ameitwa kuna nini au vitu gani, no.
Okay.
Kawaida tu wazee wetu.
Watoe hofu basi mashabiki wa Lavalava kwa
Yaani wasiwe na hofu kabisa, tu bang na magoma yote, magoma yote, magoma yote. Bado sana magoma mengine yote, habibi si vitu gani, wa na mengine yote. Yaani sikini hiyo.
Faili ilikuwa linazungumza nini hasa mpaka vitu vibadilishwe? Kuna nini hasa?
Hakuna kinachozungumza. Yaani ni jamii, unajua watu na wazazi wao. Hamna jipya hapa.
Of course tumeona baadhi ya wasanii ambao wapo Wasafi pale, tumeona Mbosso lakini pia Rayvanny wameannounce kwamba wanataka kutoa album. Vipi kwa LAVALAVA, kwa sababu wewe ni mtu wa karibu sana, upo pale kwenye Bite Gang?
Kiukweli mimi sio muongeaji sana. Kwa hizo huko siwezi kuzungumzia sana huko kabisa. Ni mambo, unajua ni mambo ya siri. Yani iko hivyo tu wazee wangu. Au unasema bana, shukrani sana.
Sawa, asante kwa time yako kubwa.
Eh bana, Suma, toeni watu kwenye gari, hakikisheni gari inatoka salama. Suma, gari itoke salama.
Arusha, tuendelee ama tusiendelee Arusha?
Yeah.